Hivi umewahi kuingia katika shule mpya na kitu cha kwanza kabisa unachokitamani katika shule hiyo ni kutengeneza marafiki? Hivi ndivyo stori yetu inapokwenda kuanzia. Bidada anafahamika kama Minja, ndio siku ya kwanza anaingia katika shule hii. Akiwa getini tu akawa anafikiria kutengeneza marafiki, yani ndoto yake ni kutengeneza marafiki katika hii shule. Na bidada Minja katika shule aliyokuwa ametokea awali ilikuwa ni shule ambayo alikuwa hana marafiki kabisa, kitu ambacho kilimsababisha wakati mwingi kuwa mpweke na mtu mwenye huzuni sana. Lakini katika shule hii alihakikisha kwamba atakuwa na marafiki. Alipofika mbele ya darasa akatambulishwa na mwalimu kwamba ni mwanafunzi mpya. Kitu ambacho kilimfurahisha ni baada ya kugundua kwamba wanafunzi walimpokea kwa shangwe na vigelegele kama vyote. Hii kitu bana ilimfurahisha sana bidada. Lakini historia ilianza kujirudia pindi alipokuwa anatafuta sasa marafiki. Kila anayemsogelea akakuta anamkataa tu. Kwani bidada ana shida gani? Kama unatamani kujua nini ambacho bidada anakipitia, basi ni kusihi kugusa alama ya kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Lakini ghafla tu kuna bidada mmoja maarufu sana katika hii shule anafahamika kama G, akamfuata bidada Minja na kumwambia kwamba vipi, ungependa kuwa rafiki yetu? Lakini bidada akawa anashangaa kwa sababu wanafunzi wa kawaida wameweza kumkataa, alafu huyu mwanafunzi maarufu eti ndo anataka awe rafiki yake. Duh, mwisho wa siku akabidi kukubali kishingo upande hivyo hivyo. Bidada Minja alijikuta wakati wote anatabasamu tu, yani haamini kabisa kana kwamba ameongozana na mwanafunzi maarufu afu ndio rafiki yake. Na mara ghafla katikati ya kutembea kwao akajitokeza mwanafunzi mmoja hivi akawapiga na kimpira kidogo katika miguu. Dada Minja aliponyanyua macho yake na kuwatazama hawa kina kaka, basi alikuta anavutiwa nao sana kwa sababu walikuwa ni mahandsome kinoma noma. Hawa kumbe ni marafiki huyu bidada anayefahamika kama G, msichana maarufu hapa shuleni. Lakini pia hata na wao walikuwa ni maarufu sana katika mitandao yao ya kijamii wakiwa na namba ya mafollowers kibao yani. Lakini miongoni mwa hao mahandsome boy kuna mwamba mmoja anafahamika kama ya Jun. Huyu mwamba anadharau kweli kweli, hakuweza hata kumsalimia bidada, akaweza kupita katikati yao na kuondoka zake. Lakini ile time mwamba anaondoka akajikuta nguo yake kwamba imeweza kujinasa na nguo ya bidada Minja. Mwamba akawa anaanguka, lakini namna ambavyo bidada alikuwa amemdaka kana kwamba yeye bidada ndio mwanaume na mwanaume ndio amekuwa bidada. Lakini bidada akakumbuka kwamba kuna formula ya kutabasamu hata katika nyakati ngumu, basi akawa ametabasamu na kuomba msamaha kwa huyu jamaa. Lakini mwamba ya Juni akasema kwamba hebu sahau juu ya hiyo, afu kisha akawa ameondoka. Lakini huyu bidada maarufu anayefahamika kama Jiwan akasema kwamba ya Jun na hii ya Jun hawa ni ndugu kabisa, lakini wana utofauti mkubwa sana wa tabia, ila wavumilie tu. Huyu mwamba anayefahamika kama Hia Jun, yeye ndio rais wa darasa, ni mtu ambaye ni mpole, mkalimu, lakini ana akili sana. Lakini huyu rafiki yake anayefahamika kama Ya Jun, huyu jamaa sasa ndio muda wote yuko kimya, alafu sura ya mbuzi kila wakati. Lakini baadaye katika masomo ya jioni, bidada Minja akawa amepewa siti moja na mwamba ya Jun, yule mwamba ambaye alikuwa amemdaka nyakati za mchana, basi akajikuta anaogopa tu kila wakati. Na sasa kutokana na kwamba majina ya hawa wawili yanachanganya sana, ni kama vile anafanania, basi ndawapatia majina haya utofauti kidogo na mtakwenda kunielewa katika tamthilia hii. Kwa hiyo huyu mwamba msumbufu tutamuita ya Jun kama kawaida, na yule mwamba mpole tutamuita Choi Hun. Kwa hiyo nadhani itakuwa imekaa poa sana hii kuweza kutofautisha kirahisi. Bidada akajikongoja sana na mwisho wa siku akaanza kupiga stori na mwamba, lakini mwamba Yahuni akaona kwamba bidada ni kama anajipotezea muda, akawa ameweza kuondoka pale darasani. Na baada tu ya vipindi, mwalimu akawa amemuita bidada kando na kuanza kumwambia kwamba je, umefurahia kuweza kuiona mazingira ya shule? Kwa sababu utafurahi zaidi pindi ambapo mwanafunzi mgeni atakuja kuingia ndani ya shule hii, kwa hiyo utakuwa si mgeni peke yako, sawa eh? Bidada akawa amefurahi sana. Hasa bidada alipokuwa akitazama katika ubao kuweza kumuona huyo mwanafunzi mgeni ambaye atamia katika shule hii, akagundua kwamba jina lake anafahamika kama Minja, yani jina linafanana na la kwake, lakini tofauti ni kwamba msichana huyu katika mitandao ya kijamii anajiita Yunmin na katika mtandao wake wa Instagram ana maelfu ya wafuasi. Lakini bidada Minja akijikagua yeye katika Instagram yake anagundua kwamba amejifuata yeye mwenyewe peke yake na DJ Poa PVP Media Max ndio ambao tumeweza kumfollow. Hasa bwana, naye profesa kumbe alikuwa amemchanganya huyu bidada, alijua huyu bidada Minja ndio yule bidada ambaye ni maarufu katika mtandao wa Instagram. Akasema bana, hafu nilikuwa nakuchanganya mimi nikajua wewe ndio huyu msichana maarufu. Lakini jambo baya zaidi ni kwamba bidada akaanza kujiuliza, je, hata hawa marafiki zake wapya ambao walikuja kumshobokea isije ikawa na wenyewe walimshobokea kwa sababu jina lake la Minja ndio jina halisia la yule mtu ambaye wanamfuatilia sana katika mitandao ya kijamii wakizania kwamba ndio huyu bidada. Na bidada hali ikawa tete, anawaza hapati jibu kabisa. Itakuwaje pindi ambapo atagundua kwamba labda huenda walikuwa wamemchanganya? Basi wakati huo anaendelea kuwaza, akajitokeza yule mwamba anayefahamika kama Choi Hun. Jamaa akamfungukia bidada mazima akimwambia kuwa najua utakuwa unawaza sana ndani ya moyo wako kwa sababu unahisi kwamba watu wanakufananisha na yule mwanafunzi maarufu. Ukweli ni kwamba kila mtu anakutazama hivyo, lakini mimi kama rais wa darasa nitakusaidia kuitunza siri yako, asiwepo mtu yeyote kuweza kugundua, ila sijajua huyu mwanafunzi maarufu atakapokuja itakuwaje. Na kama ambavyo bidada Minja alikuwa anawaza huenda wanafunzi hawa wanamfananisha, kumbe ni kweli kabisa, walikuwa wakimfananisha sana na yule mwanafunzi maarufu. Tena walikuwa wakimsifu sana kusema kwamba sasa hivi wanasoma na mwanafunzi ambaye ni maarufu. Bidada kichwa ikaanza kuuma, akaanza kuwaza, je, niwaambie ukweli kwamba mimi sio mwanafunzi maarufu ananifananisha tu au itakuwaje? Na baadaye kila mwanafunzi akawa anamfuata, naomba bana unifollow na mimi basi nifollow katika mtandao wangu. Lakini bidada akasema kwamba sasa hivi mimi situmii kabisa mitandao ya kijamii hasa nikiwa shuleni. Basi akawa ameondoka pale. Na tena nyakati za usiku zilipoweza kufika Fika bidada alijikuta ni mwenye mawazo, akiwaza ni kwa namna gani atakwenda kukabiliana na hii changamoto, kwa sababu kila mtu anataka kuwa rafiki yake. Bidada mpaka akajikuta anaanza kutiririka machozi, akiangalia kihama kinachokuja mbele yake ni kama hatokiweza zoruba yake. Mwisho wa siku bana, bidada akawa anaelekea katika eneo fulani hivi la supermarket, na hapa alikuwa anaenda kununua pipi. Lakini ghafla yule mwamba ya Juni mwenye sura ya mbuzi akaweza kumshika mkono wake na kumtoa katika eneo hilo, kisha akamwambia kwamba hebu njoo hapo jipatie juice. Lakini bidada akanamuuliza mwamba huyu ya Juni kwamba hivi umewahi kufikiria kuondoka katika ulimwengu? Mwamba akasema hapana, zaidi zaidi ninafikiria kubakia katika ulimwengu zaidi ya umri ambao Mungu ametuwekea hapa duniani. Bidada akarudi nyumbani kwa huzuni sana na akaanza kusikiliza nyimbo moja inaitwa Disappear or Stay Alive, yani potea au bakie hai. Baada ya kusikiliza hiyo nyimbo na kurudia kama mara 10 hivi, akagundua kwamba watu katika comment wengi walikuwa wanasema kuwa ni bora upotee kabisa katika ulimwenguni. Lakini wakati huo huo bidada na yeye pia akawa ameandika comment yake kwamba ni bora kabisa mtu upotee ulimwenguni. Ila mtunzi wa nyimbo hii akaandika pale jibu chini pale kwa comment aliyokuwa ameandika bidada, akasema kwamba hata mimi nimewahi kuhisi hivyo, lakini chaguo sahihi ni kuweza kuishi katika ulimwengu. Hiyo ni utunzi tu wa nyimbo. Kesho yake sasa ndio siku ya kihama, mwanafunzi mgeni anaingia ndani ya shule, ila tofauti ni kwamba huyu mwanafunzi anaonekana tofauti kabisa na huyu bidada Minja ambavyo anaonekana, na hata alipokuwa anakaribishwa darasani hakuna hata mmoja aliweza kumpigia makofi kwa sababu bi alikuja kana kwamba ni wakuja kuja hivi, yani mshamba fulani hivi. Lakini baada ya mapumziko bidada Minja akamfuata katika maeneo ya mabafu akamwambia kuwa mbona unaonekanika hivyo wewe? Wewe ni mrembo sana tena maarufu kweli kweli, kwa nini sasa umekuja katika namna hiyo, miwani mikubwa kama vile pipa? Lakini huyu bidada maarufu akasema kuwa sina sababu ya kuweza kukwambia chochote wewe katika maisha yangu na haupaswi kujua kwa nini nimekuja katika mtindo huu. Hasa bidada Yonsu akiwa hapa darasani, kumbuka kwamba watu wanamsema tofauti kabisa na kusema kwamba kadada kamekuja hapa darasani ka ovyo ovyo, kanaonekana kashamba shamba. Lakini akageuka nyuma akawatazama wewe na kimoyomoyo akajisemea kuwa tumepita huko. Anakumbuka kwamba maisha kama haya aliwahi kuyaishi, lakini sasa hivi hayataki. Kwa nini sasa? Lakini pia hata baada ya vipindi tu bidada Minja bado kama kawaida akaenda kumfuata bidada ambaye anafahamika kama Yu au unaweza kusema Yumin, na kuanza kumwambia kwamba bana, na maongezi na wewe. Bidada akawa amemvutia kando na kumwambia kuwa sihitaji kabisa kuongea na mtu, sawa eh? Alafu bidada, mbona unashubu sana na mimi? Yaani una shida gani zaidi? Kila wakati tu unanifuatafuata, unanifuatilia. Ungekuwa mwanaume ningesema unanipenda. Unanifuatia nini wewe? Basi bidada Minja akaamua kufunguka na kueleza ukweli mzima kwamba jamani, mimi nahisi kana kwamba nimefananishwa. Sasa kuna mtu ananifananisha na wewe, watu wananifanisha na wewe, wananichukulia kama mimi ni maarufu sana. Lakini bidada Yunmini akasema kwamba hasa hilo ni tatizo la kwako, si ulitatue mwenyewe. Sasa shida yangu mimi ni kwamba mimi nikusaidie kufanya nini labda? Akawa anaondoka zake. Lakini huku upande wa pili mwamba Yaihun akiwa na huyu ndugu yake Choihun walikuwa wakikaa katika benchi fulani hivi na kupiga stori taratibu. Mwamba Choihun walipokuwa wamenyenyuka tu akawa anauliza, hivi vipi unampenda yule bidada Minja? Lakini hata kabla jibu alijaweza kutolewa, basi akajitokeza yule bidada G ambaye naye ni maarufu sana katika mtandao wa kijamii akasema kwamba nyie mnabishana nini hapa? Nimesikia kana kwamba mnasema kwamba eti mnampenda sijui msichana yule mgeni au? Lakini mwamba ya Juni akasema kuwa hapana bana, watu wanasema kwamba eti Choihun ana mahusiano na yule bidada Minja, ndio tukawa namuuliza hapa kwamba je, vipi eti una mahusiano kweli au la? Kwa hiyo naye akawa ananiuliza kwamba eti je, mimi nampenda yule msichana au simpendi? Hasa bidada G akasema kwamba hasa kama unahisi kumpenda si umtongoze. Jamani, mimi ndawarahisishia mambo, nitakwenda kuandaa party hivi karibuni. Katika party hiyo unaweza ukaja na ukamtongoza bidada. Hii party itakuwa ni party ya kuweza kumkaribisha bidada Minja. Nadhani mnaweza mkatumia kama nafasi kuweza kumtongozea humo humo. Basi bana, party likawa linadundika kweli kweli siku ya kesho yake. Lakini mwamba ya Juni akamfuata bidada na kumwambia kwamba nataka uimbe wimbo siku ya leo. Bidada akasema kwamba sina uzoefu mkubwa sana wa kuimba mbele za watu, lakini mwamba Choihuni akasema kuwa kwa nini wewe uliweza kumuomba aimbe, kwa nini usiimbe naye? Lakini mwamba Yahuni akasema kuwa yeye hajui kuimba na wala hataki kabisa kuweza kuimba. Bidada ili kuepusha msuguano na mabishano makali miongoni mwa watu, basi akawa amepita mbele na kuanza kuimba. Mwanzoni kabisa sauti ilisikika kama ya chura, lakini kadri alivyozidi kuimba sauti yake ikawa inasikika misili ya kinanda na watu wote walijikuta wamepooza, wamepoa tu ni kumsikiliza bidada. Baada ya bidada kuimba kwa hisia sana, mwisho wa siku baada ya watu wale kuweza kumpongeza, akajikuta tu anaomba ruhusa aelekee bafuni. Baadaye kidogo mwamba ya Juni bana akawa anamvizia bidada sehemu fulani, kisha akaenda kumpatia zawadi ya kinywaji. Alishangaa kuona kwamba bidada ameimba vizuri sana na akampongeza kwa kusema kwamba una sauti bomba kinyama yani. Bidada hakuwa na neno zaidi zaidi ya kushukuru tu na kusema asante bana, kwa sababu ndio kitu alichokuwa anakitaka, kuwa na marafiki. Mwisho wa siku akarudi pale katika eneo la ukumbi na wakaendelea kuimba taratibu kabisa. Ila katikati ya shughuli disco likaingia Masai. E bwana, watu wakaanza kusema kuwa tumeweza kujibiwa maombi yetu ya urafiki kwa bidada. Sasa bidada yuko hapa anaimba, inakuwaje? Ni nani ambaye anakubali hayo majibu ya bidada kujibu urafiki? Lakini jambo la kuchekesha ni kwamba walikuja kugundua kwamba akaunti ya bidada imefutwa picha zote. Kiufupi ni kwamba bidada hana picha hata moja, ila amekubali urafiki wa hawa watu wote ambao walikuwa wameweza kumfollow. Mwamba ya Junior akawa anamuuliza bidada kwamba mbona umefuta picha zako zote katika mtandao wako wa kijamii, alafu ni mtu maarufu bana, acha hata picha moja au mbili hivi. Bidada amejikuta anabakia katika Kati hajui ni kwa nini yule mwanafunzi maarufu hataki kama vile umaarufu tena, alafu namna fulani hivi ni kama anamlinda yeye kubakia kuwa maarufu katika eneo hili la shule. E bwana, hili balaa ndo kwanza linaanza, lakini kama unatamani kuwa rafiki yangu ni vyema tu kaandika jina lako kwa kunitumia katika ukurasa wangu wa WhatsApp pale kupitia nambari ya simu unaweza kuiona hapo chini, andika tu jina lako basi mimi nitakusave hivyo. Faida ya kuwa rafiki yangu, utakuwa unaona status zangu, lakini pia utakuwa unaona ratiba kamili kabisa ya recap. Kwa nitakuwa naandika pale ratiba yote kwamba recap fulani inatoka mida fulani, recap fulani inatoka mida fulani. Kwa taarifa zote za recap utakuwa unazipata pale, lakini pia utakuwa na uwezo wa kuulizia ratiba nzima. Lakini pia unaweza ukajiunga ndani ya group letu la WhatsApp, link nimeweka hapo katika ukurasa wa comment, link ya kwanza kabisa hapo juu nimeandika jiunge bure ndani ya group letu hapo. Utakapojiunga huko, basi taarifa zote za mahali utakuwa unazipata pia hapo.